Kitu chochote ambacho kimejitokeza ambacho ni kero?
Pressure.
Pressure niko vipi?
Presha naona iko juu, inakuwa juu.
Tokea lini?
Tangia si tulipo nilivyokuwa naanza kunywa kitu kama hicho, ndo nikaona presha kama imebadilika.
Kwa kiwango gani?
Nimepima hii juzi ilikuwa ni 158 ya juu, ya chini ndio ilikuwa imeshapanda, ilikuwa ni 163 kwa 103. Sasa juzi nikapima ndio ikawa 158 kwa 90.
Una madonda ya tumbo? Sasa ile 49 weka asali, hiyo pressure hiyo nini, joto hilo la tumbo.
Labda ni sukari.
Kingine?
Na sukari pia.
Sukari. Inabidi kuiondoa sukari sasa hivi.
Eh?
Inabidi kuiondoa sukari sasa. Kingine ambacho ni kero ni hivyo viwili tu. Na sukari yako inacheza ngapi na ngapi?
Sukari. Sasa hivi sema nilivyokuwa natumia tumia hii dawa naona kama na yenyewe imenisaidia. Sasa nimepima juzi nilikuwa nimeshakula ilikuwa ni 6.7.
Ambao umeshakula.
Kwa hiyo kwenye upande wa sukari nikaona imenisaidia. Ila tu sasa pressure.
Sasa mimi ningeshauri tuhamie sasa katika upande wa mara moja kwa muda wa miezi 3. Kama pressure itakuwa haijaondoka, inabidi tukutibu sasa pressure kwa mfumo mwingine, lakini na imani mradi ile kubwa limeondoka na sukari imerudi kuwa nomo. Kwa hiyo nikupe hiyo period ya miezi 3. Baada ya
Matokeo ya sasa hivi. Matokeo hayo.
Sijakuelewa.
Alikuwa anasema matokeo ya hivi ulivyonipimia hii imeonyesha
Si uinuke, si tuko wote hapa. Njoo utizame.
macho hayaoni vizuri. Macho sioni eti vizuri. Alafu umesahau miwani.
Kwani washa simu labda, simu zake. Au ukiwasha na simu itakuwa haioni.
Angalia huku huku.
Unaona mistari mingapi?
Naona tu mmoja.
Haya. Si nzuri, simu imetusaidia.
Nataka unisaidie na wewe daktari. Unaona vizuri, umeona ni mmoja kweli kama nilivyo, maana naweza nikaona mmoja kumbe.
Sipige picha mmeo akakutizamia vizuri. Subiri nikupe upige picha mpelekee mume wako. Bwana, hebu tizama hii mistari mingapi? Au nafikiri itakuwa nzuri zaidi.
Sawa. Sawa.
Mimi nitakuwa na swali moja tu. Uliwahi kutumia ARV?
Ndo nimeanza kutumia walivyoenda nilivyopata hivi ndo nika